Rubaba TV.
Tupo sasa na msemaji wa timu ya Moses FC na tunataka tusikie mawili matatu kwa sababu tuko half time na hapa tunaona kwamba Moses FC ni 2 na Wafalme FC ni 2. Tuko na msemaji hapa kwanza ili aweze kuzungumza mawili matatu. Dogo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Simon Matias kutokea Shede na ni msemaji wa timu ya Moses FC.
Mpaka sasa hivi tuko half time, umeona matokeo na umeona jinsi wachezaji wako wanapocheza. Wewe una nini cha kuzungumza?
Kwa kiukweli tumeshajiandaa vizuri na kikamilifu, na kama unavyoona wamejaribu kufanya mashambulizi mengi lakini tumeweza kuchomoa na uhakika kipindi cha pili tutafanya vizuri kuliko hichi cha kwanza.
Watuahidi nini kwenye kipindi cha pili?
Kipindi cha pili, because today we have already prepared, so next time half time we'll get good results and we will start score them before us.
That's good, that's good man. Nakubali, nakubali. Kipi ambacho hapa nataka kuwaambia chochote wapinzani au mtu yoyote, kipi ambacho nataka kuwaambia?
Wapinzani wenyewe wanaonekana wana pressure kubwa kwa ajili ya mchezo na sisi tumejiandaa, wenyewe wasikurupuke, sisi tupo vizuri. Wameona kwamba magoli mawili wametutangulia lakini tumeyachomoa. Asante.
Unaahidi nani unayeona atakuja atasawazisha magoli na aweze kuongeza? Nani unayempa credit zako sasa?
Credit sana zipo kwa Boali, maana anatoa pass penetration kama nilivyomwandaa mimi kama msemaji wa timu.
Nakubali. One love. Tuko na msemaji wa timu ya Wafalme FC na tunataka tusikie mawili matatu kuelekea half time hapa. Kwanza jitambulishe, unaitwa nani na uweze kusema wewe ni nani?
Naitwa John Damas.
Wewe ni nani kwenye upande wa
msemaji wa timu ya Wafalme?
Tumeshaona kipindi cha kwanza jinsi watu walivyocheza, nadhani umeshaona position na umeona jinsi wachezaji upande zote mbili wanavyosema. Nini ambacho unataka kuzungumza?
Yaani hapa mimi nategemea ushindi tu, hakuna mtu akunitisha mbele yangu hapa, yani wote ni kupiga tu.
Tumeona mlikuwa mnaongoza mbili lakini watu wamewachomoa hizo mbili.
Ni kawaida ya mchezo, kwa sababu kukosea ni makosa kila binadamu, tumekosea hapo, amesawazisha, ila mimi naamini tunashinda.
Unaona tuahidi ushindi.
Ushindi kama kawa.
Unaizungumziaje mechi na unaambiaje wapi?
Mechi ni nzuri, mechi ni nzuri, ajipange, yani tunashinda kivyovyote vile, kipenalty kila kitu tunashinda.
Kwa uhakika.
Uhakika baba.
Nani ambaye unampa karata kwamba atakuja abadilishe matokeo kwenye timu?
Na wachezaji wengi mno nashinda hadi kuwataja. Yaani sababu nao wengi mno nashinda hadi kuwataja mwamba.
Madhaifu yao umeona?
Nimeshaona, ndio maana tunaona tunafanyia kazi pale.
Si ndio?
Eh. Haina noma mame. Sana mame.